Na kutoka hapa Manyara leo stori kubwa ni mauaji ya kikatili ambayo yamefanywa na Samson Daudi ambaye yeye ni mkazi wa Mutuka hapa Babati mkoani Manyara. Samson Daudi maarufu kama Mwarabu, yeye amemuua Peter Bu kwa kumchinja na panga, huku sababu za mauaji hayo yakihusishwa na ushirikina. Wasafi FM tulifika katika ofisi ya kamanda polisi mkoa wa Manyara na tumekutana na kaimu kamanda polisi katika mkoa huo, na hapa anathibitisha juu ya mauaji hayo.
Ni kweli kuna tukio la mauaji lilitokea tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021 majira ya saa 10 katika kijiji cha Mutuka, kata ya Mutuka, ambapo Peter Bu Misei kwa bila ni Mfyomi aliuawa kwa kukatwa na panga shingoni na Samsoni Daudi. Sababu za mauaji hayo ni imani za kishirikina, ambapo mtuhumiwa alikuwa anamtuhumu marehemu kwamba ndiye anayekwamisha kukamilika kwa ujenzi wa jengo lake. Na kabla ya tukio kutokea, marehemu alipita kwenye eneo la shamba la mtuhumiwa ambapo ndipo ujenzi unaendelea, na alipopita pale mtuhumiwa alimfuata na kumtuhumu kwamba yeye ndiye anayekwamisha kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo kwa sababu za ulozi, na ndipo akatekeleza mauaji hayo. Mtuhumiwa amekamatwa na upelelezi unaendelea na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Watu wengi wanaamini imani za kishirikina kwamba badala ya kuangalia chanzo cha matatizo walionayo, wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta sababu za matatizo walionayo. Wa mauaji kama haya yamechangiwa na hizi imani za kishirikina, kwamba huyu mtuhumiwa badala ya kwenda kwa, yani ya kukaa chini na kutafakari ni nini sababu za matatizo alionayo, aliona suluhisho ni kwenda kwa mganga wa kienyeji akaulize sababu za ujenzi wa nyumba yake kutokukamilika ni nini. Na ndipo mganga, nafikiri mganga akamwambia kwamba kuna huyo mtu aidha ni majirani au ni watu wa namna gani, ndio hapo akatekeleza mauaji hayo. Kwa ujumla tu, jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi kwamba watafute masuluhisho ya matatizo yao kwa kufikiria na sio kwa kwenda kupiga ramli. Hizi ramli zitatuletea matatizo zaidi, zitatuletea matatizo zaidi. Kwa hiyo watu wakae chini na kutafakari kujua chanzo cha matatizo yao na sio kwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Hali ya usalama ya mkoa wetu, ulinzi wa raia na mali zao ni mzuri. Kuna matukio madogo madogo tu ya wizi wa simu na mengine madogo madogo, lakini hatuna matukio makubwa ya uhalifu.
Lakini pia tulifanikiwa kufika katika kijiji cha Mutuka katika mazishi ya marehemu huyo, na tumefanikiwa kukutana na mwenyekiti wa kijiji hicho ambaye yeye anazungumzia zaidi hali ilivyokuwa juu ya tukio hilo.
Baada ya polisi kuchukua majukumu yao, wakawapeleka watuhumiwa kituoni, lakini na mwili wa marehemu pia kupelekwa mochwari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na kwa maeneo haya, matukio haya yamesikika miaka ya nyuma, lakini ndani ya miaka 5 hadi 10 kulitulia. Hili kidogo ni kama jipya, matukio ambayo ya kutisha. Binadamu kufikia hatua kumchinja mwenzake sawa sawa na mnyama ni tukio kidogo, matukio adimu sana, huwa yanatokea mara chache na yanaleta utisho mkubwa kwenye jamii. Ukijaribu kuhoji watu wanaambia ni kizazi hiki, makundi ya watu wakiweka wageni vichwani, kama masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya na pombe, zinafanya hali ya watu kuchanganyikiwa na kufanya vitendo ambavyo ni vya kutisha vya namna hiyo.
Ukimzungumzia marehemu alikuwa ni mtu aina gani?
Katika kijiji marehemu ni mtu anayeshughulisha na shughuli za kawaida ambaye kwa mazingira haya masuala kama ya unywaji, ulevi yapo, haya yapo. Kwa hiyo marehemu mtu wa kawaida ambaye ni mpole kwa tabia ya asili.
Sana huyu muuaji naye ana tabia hizo za kuwa mgomvi mtaani.
Muuaji of course sio mwananchi wa kudumu hapa, huwa ni temporary, anaondoka na kurudi, lakini ni mtu ambaye anaonekana analewa, Umri wake sio mkubwa, lakini tayari inaonekana pengine kufanya tukio kama hili pengine inawezekana sio mara ya kwanza, sababu sio mwana kijiji. Ni tendo gumu sana mtu kufanya mauaji kwa mtu au kwa binadamu mwenzake. Kwa hiyo hilo jina la kuitwa Mwarabu ni jina maarufu. Jina lake halisi ni Samson kama wanavyosema. Na kwa sababu ni mtu wa kuingia na kutoka, ni ngumu sana kumjua kiundani. Lakini mtu anayethubutu kumuua mtu pengine ameshaona matukio kama hayo kwa wengine au amesababisha hata yeye mwenyewe. Sababu kupiga panga zaidi ya tatu, hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu ana ujasiri wa tofauti wa aina yake. Tukio la kuua mtu, kwanza kushaona damu tu huwa ni kitu cha kushtua hata kama hujahusika. Na mtu anayethubutu panga mbili tatu, hii ni ishara wazi kwamba huyo ni mzoefu katika tendo hilo.